Ndugu wanahabari, karibuni katika ofisi za CCM mkoa wa Songwe. Leo idara ya uenezi mkoa ina jambo moja ambalo inapenda kuwahabarisha ili muweze kutusaidia kuwafikishia wana CCM na wanasongwe kwa ujumla. Habari yenyewe ni ujio wa mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Taifa ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa, Comrade Fadhil Rajab Maganya. Mjumbe wa kamati kuu anategemea katika mkoa wetu wa Songwe kupokelewa siku ya tarehe 17, maana yake ni siku ya Jumatatu tarehe 17 mwezi huu wa pili 2025, na atakuwepo katika mkoa wetu kwa ziara ya siku 4 ya kikazi, na tarehe 22 tutamkabidhi katika mkoa wa Mbeya. Ndugu Fadhil Maganya MCC tarehe 18 atakuwa wilaya ya Mbozi, tarehe 18 na 19 wilaya ya Mbozi, na atakachokifanya katika wilaya ya Mbozi ni jambo la kwanza, atakwenda kufungua nyumba ya katibu wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Songwe iliyopo eneo la Old Vwawa katika hii wilaya ya Mbozi. Lakini pia atakwenda kuangalia utekelezaji wa ilani. Kama mnajua na mnafahamu, leo tu kwa mwaka wa 5 sasa tangu tutoke kwa wananchi tuwatolee ilani yetu ya mwaka 2020. Kwa hiyo atakuja mjumbe wa kamati kuu kwenda kuangalia utekelezaji wa ilani katika wilaya ya Mbozi. Lakini pamoja na hayo atazungumza na wana CCM katika ukumbi wa Moravian. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wana CCM wote, jumuiya zote tatu za chama, umoja wa vijana, umoja wa wanawake pamoja na wazazi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wahudhurie tangu kwenye mapokezi asubuhi. Wakati MCC anavishwa skafu, tunawaomba waweze kuwepo, lakini waweze kuhudhuria wakati wa ufunguzi wa nyumba ya katibu wa wazazi mkoa, lakini wahudhurie katika ukumbi wa Moravian kuweza kumsikiliza mjumbe wa kamati kuu. Lakini siku ya tarehe 19 mjumbe wa kamati kuu atatembelea shule mbili za jumuiya ya wazazi ziliyopo katika wilaya ya Mbozi, shule ya sekondari ya Iyula iliyopo kata ya Iyula, lakini shule ya sekondari ya Isansa iliyopo kata ya Isansa, zote ni wilaya ya Mbozi. Akiwa shuleni huko, pamoja na mambo mengine, atakagua miradi iliyopo katika shule hizo, lakini pamoja na kuwasalimia wazazi waliopo katika maeneo hayo. Tunatoa wito kwa wazazi na wana CCM waliopo kata ya Iyula pamoja na kata ya Isansa kuweza kuhudhuria katika maeneo hayo. Lakini akiwa Isansa atafanya mkutano wa hadhara, kule Isansa. Kwa hiyo tunawaomba wana CCM na Watanzania kwa ujumla waliopo maeneo yale wajitokeze ili kumsikiliza MCC kwa kile atakachokisema. Kwa hiyo hiyo ni tarehe 19, lakini 19 hiyo hiyo ataelekea wilaya ya Songwe. Tarehe 20 atakwenda kutembelea shule ya wazazi ya Mkwajuni ambayo iko kata ya Mkwajuni. Ataongea na wazazi waliopo eneo lile, lakini pamoja na hayo atafanya kikao cha ndani na viongozi wa chama jumuiya katika wilaya ya Songwe. Baada ya hapo MCC ataelekea wilaya ya Momba. Kwa hiyo tutoe wito kwa watu wa Songwe waweze kujitokeza kwa wingi, waweze kusikiliza, waweze kuhudhuria na waweze kujua nini mjumbe wa kamati kuu amekuja nacho kwa ajili ya kutuletea. Ikiwa katika wilaya ya Momba, mjumbe wa kamati kuu tarehe 21, tarehe 21 manake ziara Mkwajuni itakuwa tarehe 20. Sasa tarehe 21 atakuwa katika shule ya sekondari Kamsamba ya jumuiya ya wazazi, atakagua miradi ya shule, atasalimia wazazi katika eneo lile, yaani wana CCM waliopo katika eneo lile. Baada ya hapo ataelekea shule ya sekondari Tunduma ya jumuiya ya wazazi, atafanya kama alivyofanya katika maeneo mengine. Baada ya hapo atakuwa na kikao cha ndani ambacho atakutana na wana CCM wa jimbo lile la Tunduma. Kwa hiyo nitoe wito, kwanza tunamkaribisha MCC katika mkoa wa Songwe, lango kuu la SADC, lakini sisi ni watu wema sana, sisi ni wakarimu sana. Ategemee kuwakuta wana CCM wengi ambao kimsingi hatawaona katika maeneo mengine. Na sisi wana CCM tujitokeze kwa wingi, wake kwa waume, vijana kwa watoto, Wazee, kwa watu wazima, tujitokeze kwa wingi tuweze kusikiliza nini amekuja nacho mjumbe wa kamati kuu, kiongozi kutoka taifa, ndugu Fadhil Rajab Maganya. Kwa sababu ya ule ukarimu wetu, kwa sababu ya wema wetu, tujitokeze kwa wingi kuja kusikiliza nini kimekuja kuwasilishwa kwetu. CCM tunaamini katika mkoa wa Songwe ni ya kijani na iko hivyo, tunaamini ujio wake utaongeza chachu, lakini tarehe 18 mpaka tarehe 22 wakati tunampeleka mkoa wa Mbeya, CCM katika mkoa wa Songwe itakuwa imetamalaki na Songwe yote itakuwa ni ya kijani. Kwa hiyo wito kwa wana CCM wote na wapenzi wa maendeleo wajitokeze kwa wingi kuja kumsikiliza mjumbe wa kamati kuu ndugu Fadhili Rajabu Maganya. Mimi ndugu yenu Mwalimu Yusuf Ali Rajab, katibu wa siasa, uenezi na mafunzo CCM mkoa wa Songwe, na wakaribisha sana. Chama cha Mapinduzi kinawapenda, Chama cha Mapinduzi kinawajali, Chama cha Mapinduzi kinawathamini, Chama cha Mapinduzi kinajua nafasi yenu, kinajua umuhimu wenu, na ndiyo maana kimeendelea kuwatumikia. Tuje tusikilize yale tuliyoletewa kwa faida yetu Wanasongwe, kwa faida ya maendeleo ya Wanasongwe. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana na karibuni sana kuja kusikiliza yale aliyokuja nayo MCC Comrade Fadhil Rajab Maganya, mtu bingwa kabisa, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi CCM Taifa. Asanteni sana.